Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ongea na muhuri, wewe unasoma darasa la ngapi? Anasema kuna mwanangu mmoja, yani maumbile yake tuko sawa sawa tu na mimi, umenielewa sijui, vipimo vyake ndio vipimo vyangu, umenielewa sijui. Anakushonea kale kasketi, umenielewa sijui, na kale ka adjust juu kale, umenielewa sijui, ka uniform kale, anakushonea vile, unakapiga pasi, unaweka ndani, unamfanyia surprise mmeo, umenielewa sijui, unamchelewesha makusudi. Kakaa sebuleni anakunywa kunywa chai, watoto washalala, unaambia mimi ngoja nipate maji kidogo, umenielewa? Unaenda kupata maji huku mzee anakunywa kunywa chai, anaangalia Azam 2, umeona? Anaangalia vizuri mambo yake, akimaliza wewe unatokezea huko na ka uniform kako Kathakafa Secondary School kako kwenye mapaja humo. Asa he, ndio nini hiyo? Na yeye mwenyewe ndani ya moyo wake sasa, kumbe mke wangu naye yumo, ni mimi najichelewesha tu. Achana na hao watu wa nje. Siku ingine ukiweza nunua hata zile za kuogea, hata kama bwawa hamna mle ndani. Zile wazungu wanaingia kuogelea kwenye maji, asha, umenielewa sijui. Na wewe unakachukua kale, kana kwaga kafuru kale, umenielewa sijui, kana kwaga kafuru kale, na wewe unakapiga kale, unatupa nguo, unaingia ndani na kale kafuru kakuogea, papatu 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 papatu, puka puka. Mzee unamkuta, hebu sogea hapa unipe siri ya hizi nguo nini, unanitega? Ambia nikutege wewe, ulishanioa siku nyingi, nikutege nini? Mimi ni wako. Lakini we baibu unaenda kuvulia kitandani, mzee kesha koroma, shetani nimekuvuruga. Kila ukitaka kwenda kulala shetani anakuambia futa TV, futa hili dirisha, futa hiki. Mwisho naona sasa ngoja nipumzike kidogo, kazi nyingi. Kumbe shetani anakuchelewesha usiende kule ndani. Mmeo akapata anachokitaka. Unalala unashtuka saa 8. He, kumbe saa 8 unaona mzee kawasha jenereta huko, maana umeme umekatika. Ndio unaenda unavua lile jalabibi paa, unaingia kama mwizi kwenye shuka shemu. Ile ukiamka tu cha kwanza ni lile jalabibi lako kwanza, asikuone, utaibiwa. Uislamu hauko hivyo, umeacha wasaa nafasi. Tumeelewana vizuri? Unaweza ukasema wewe umezeeka, kumbe hujazeeka bwana. Bado Mungu amekupa afya, unaweza ukafanya ukawazidi hata vinchecheli hao wadogo wadogo hao na mapepe yao. Watu waambia, mwenzenu nina mke bwana, alhamdulillah, mashaallah. Yule mzee yule, sasa wote tushakuwa wazee, lakini alhamdulillah tunahurumiana, tunajaliana, tunatizamana, mashaallah. Tumetengeneza dawa ya miti 7 ya peponi iwafae watu, kwa sababu watu wana matatizo, watu wana shida, watu wana yao, wanashindwa namna ya kufanya. Kupambana na hila za mashetani ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu naye atakusimamia, atakuwa na wewe. Fa iza azamtu fatawakkal ala Allah wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu. Utakapokusudia kulifanya jambo, muweke Mwenyezi Mungu mbele, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atakuwa rafiki yake. Kuna wengine wanaonekana wamezeeka, wamezeeshwa na mashetani ili wasitakiwe na watu. Wanga wachawi wamewazeesha wasitakiwe na watu. Mtu sura imekunjamana, we hana chochote anachokifanya, kumbe msichana tu. Hapa Tabora sisi tuliwahi kufanya muhadhara njia ya kwenda Urambo. Kabla hujafika Urambo hapa nyuma kuna mji mmoja mkubwa sana kabla hujaingia Urambo. Alikuja bi mkubwa mmoja akanambia, Sheikh, nisaidie, mimi naumwa, sina uwezo, hali yangu mimi mbaya, hata pesa sina. Kuja hapa nimejikokota nyumbani kwangu mimi kuja hapa kwenye soko hili unapofanyia muhadhara na dua hapa ni mwendo wa dakika 5-6, lakini mimi nimetumia saa 1:30.
Nikamuuliza tatizo lako nini? Akasema hivi unavyoniona sio mimi. Mimi nimemaliza form 4 mwaka jana. He, wewe bi mkubwa. Mwaka jana? Akasema maradhi ndio yamenifikisha hapa, yanaonyesha hata chuo kikuu nishamaliza na niko mitaani, lakini nimemaliza form 4 mwaka jana. Ukimwangalia ni bi mkubwa kabisa, mzee. Akanitolea na vyeti hivi hapa, visome mwenyewe, jina langu hili na huyu mwenyekiti wa mtaa na huyu mzee wetu hapa msikitini, lakini naumwa toka nimemaliza form 4 na nimefaulu kwenda form 5, niendelee na masomo. Baba yangu uwezo wa kunisomesha anao. Tuna ng'ombe hapa zaidi ya 1500, karibu vijiji vitatu vyote vina ng'ombe na ndugu zetu humo, na mzee yuko tayari kunisomesha, lakini nimeshindwa mimi kwenda kusoma kwa sababu ya maradhi. Nikamwambia akida tulikuwa naye hapa, nikamwambia mtengenezee dawa anywe. Alikunywa yule dada, alikuja akatapika mfupa wa ng'ombe. Alitapika nini? Mfupa wa ng'ombe, kipande cha mfupa ubavu namna hii. Akina mama wote wakakimbia kwenye dua. Walivyokimbia ndio mama yule binti anapumzika namna hii, hana cha kufanya wala ajue nini cha kufanya. Nikamwambia alhamdulillah, mwenyekiti wa kijiji alituambia mmepewa siku 3 mkae hapa, kaeni mwezi, wagonjwa kama hawa wako wengi. Shekhe, hapa kuna uchawi ni hatari. Unalima tumbaku haitoki, ukilima mahindi jirani anapata mahindi na mvua ni moja, wewe haipatikani. Unafanya hiki hakiendi. Tunategemea vyakula kutoka nje. Ndio maana unakuta soko letu limejaa ndizi, limejaa mahindi, sio ya hapa. Na hapa kwetu mvua zinakubali, lakini wanga wengi mno. Baada ya siku ya pili ya tatu, yule niliyokuwa nikimuita bi mkubwa amekuja binti kabisa. Mashetani huwa yanavaa sura za wazee kwenye sura za wasichana. Tumeyafanyia visomo vya maana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tumepambana mpaka tukasema inshallah wale watakaobahatika wapate na wale watakaokosa Mungu anajua wanaweza wakapata lini. Kajifungue hizo kamba ulizofungwa na Mungu atakusimamia. Lakini na wewe mwenyewe usifanye makusudi. Kama unajua umeharibikiwa, hebu jitume. Waswahili wanasema ukibebwa bebeka. Ukibebwa bebeka, ufike unakokwenda. Lakini utakuta watu kwenye dawa hizi mtihani, Sheikh. Allahu akbar, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mke anapewa kanunue dawa, haya pesa kapewa, lakini bado anakuja, Sheikh, wallahi mimi nilikuwa na hela lakini nimepata mtihani, ili mradi aweke kwenye vikoba vyake. Vikoba vyenyewe watu wanaiba hatari. Mimi nilimwambia mke wangu, ukitaka tuishi mimi na wewe au kuachana, wala usitafute sababu. Siku tu nikisikia kuna kikundi kimeingia humu ndani, sijui mnalipana deni, huyu hajifanyeje, ndio talaka yako. Bora nife maskini. Watu wanadhalilika, wananyang'anywa masofa, wananyang'anywa ma TV, mme hana habari maskini, wanafanyiwa vurugu. Lakini ukimtegemea Mwenyezi Mungu riziki atakupa. Mimi wanasema kabisa, tuna wazee humu mjini hawana maduka, hawana majumba, wanaishi kwenye nyumba za watoto wao, au watoto wanaishi kwenye nyumba zao. Nyumba moja ukiambiwa hii nyumba mna watu 70 humo wanalala, huwezi ukaamini. Ndio maisha yetu, tunajuaga wenyewe tunavyolala.
Hizo zinaitwaga jela ndogo. Binti kajipamba vizuri, kapendeza, ana nguo za thamani, yuko barabarani. Ukimuita na kuuliza you call me, Kiingereza soft, you call me, unaniita mie? Ah, siwezi kuwa na wewe hata siku moja, lakini omba Mungu jua lizame, afu nenda ukamwangalie pale anapolala. Umenielewa sijui? Omba Mungu, tunazipiga neema humu barabarani mateke. Pa, nenda huko bana. Mimi ni wa saizi yako mie. Hebu nitizame kwanza. Ndio mtu mwingine anakuambia hivi, nilivyokuwa nakutongoza ilikuwa usiku au mchana? Au mimi nimepigwa na jini ndio nikawa nimekuona. Ukimwambia hivyo na yeye anaona huyu jeuri. Nenda ukaangalia anapolala. Ana wadogo zake wako darasa la 4, la 5, la 6, la 7, chumba hiki kimoja na kitanda chenyewe ni kimoja, na yeye mwenyewe akilaliwa miguu yote iko shingoni. Umenielewa sijui? Neti yote imeshapasuka. Umenielewa? Wanangoja rehema ya Mungu, mbu akosee anase sehemu nyingine, asipite kwenye lile tobo, akaanza kuuliza mna hali gani humu ndani. Neema tunazipiga wenyewe, tunachagua sana. Ninataka awe handsome kidogo, mrefu, mweupe kwa mbali, maji ya kunde, kajazajaza kifua hivi. Umeona? Umeona? Asiwe na tumbo kama Sheikh Luvanda. Umenielewa sijui? Hata nikela na lile tumbo lake. Sasa ndio unampata jini original wa usiku, handsome. Huyo sasa ndio atakupelekesha. Tumia miti saba. Akina mama tumefungwa kwenye mambo ya uzazi. Sio kwamba hakuna anayezaa, wote wamejaliwa, lakini watu tunachezewa. Fa inna rizqan maqsumun. Kuna nyiradi hapa huwa nazisoma hapa Abu Jadawi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, fa inna rizqan maqsumu wa su'i dhannu la yanfa'u. Mwana wewe akuangalie nini na wewe mwenyewe hujatizama? Ya man yara wala yura, wewe Allah ndio unayetuona sisi hatukuoni, basi tughufirie dhambi zetu na utustiri aibu zetu na utuangalie mambo yetu, ewe mwenye kuona ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi hatukuoni. Huo ndio unyenyekevu. Lakini wewe ukiomba dua kwako ni mtihani. Unaomba dua huku hujiamini kama inakubalika hiyo dua yako au inakaa sawa hiyo dua yako. Mungu nisaidie mimi nipate hiki, nipate hiki. Ukimaliza wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala ali, alafu nafikiria hivi wakupewa mie. Watu wote hao wanaoomba Mungu ana kazi nayo, dunia nzima inamuomba Mungu. Hivi atanijua mimi Mwaija kwamba niko hapa naomba dua? Atanijua mimi Othmani niko hapa naomba dua? Wewe mwenyewe unakata tamaa, na Mungu anatutaka sisi tusikate tamaa katika rehema zake. Wallahi, kuna watu wengine unaweza ukaona kama ni wahuni, lakini wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Niliwahi kuzungumza mimi siku moja sehemu, nikaambia tulikuwa na shangazi yetu pale Moshi, ana watoto wa kike hawa wawili na wote wakubwa. Huyu mmoja huyu, hizi pichi kichwani ndio zake, piga nywele zake hina, akiamka na rasta, akiamka yeye ana suruali, mpaka mama yake anaambia, mwanangu, suruali hiyo haikupendezi, una mwili mkubwa wewe, ukipita humo barabarani mitihani mitupu. Ah, mama we niache tu. Niache mimi. Huyu mwingine anaswali, Siri kabisa. Akikaa unasema mtoto wa kike tunaye, alhamdulillah, Mungu amzidishie. Huyu mkubwa huyu, hakuna msanii anayekuja pale Moshi yeye haendi. Na ukimwangalia kwenye TV yuko mbele huko anaserebuka, yani kama kanywa hivi, kama amelewa hivi. Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yule mdogo wake akatulia tu kule nyumbani, hana hata wasiwasi. Akitumwa ni yeye anakwenda, akifanya kupika yeye anapika. Huyo kaka dada mtu yeye ndio yuko barabarani humo. Hey, nyimbo zote anazijua na anakwambia imetolewa haijarushwa, lakini nimeifuma YouTube, hebu isikilize. Alhamdulillah. Sasa kaja mtu kutoka mbali Tanga. Siku hiyo alipitiwa tule dada mtu ule, akavaa hijabu yake, katoka zake, kaenda kuswali msikitini, msikiti wa Riadha pale. Watu wamemaliza kuswali, mawaidha yametokea, yametolewa pale. Unajua ule msikiti nje kuna maduka, madawa madawa, manini na nini, kila mmoja na yeye anatafuta sabuni yake ya liwa akatengeneze huo uso wake ukae sawa. Papatu papatu wakakutana na kijana, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dada we, hujambo? Sijambo. Hey, alhamdulillah, umependeza, mashallah. Ndio majibu yenu, mashallah. Uko wapi? Ah, niko nyumbani tu. Unatafuta nini? Natafuta sabuni. Wakazungumza. Sasa kila mtu haendi, unajua nyota zikikutana, hata kama una haraka unaganda tu, unasubiri maswali mengine yaje. Kama hujaolewa au umeolewa, utasema si kama vile mme mwenyewe, manake hajulikani mbele wala nyuma. Manake wewe ukiwa watatu wanne si mbaya, umenielewa sijui? Haya, nipe namba yako. Yule dada mtu akamwambia, namba sina, lakini natumia ya mdogo wangu, yuko huko nyumbani. Basi mimi nitakutafuta, nipe hiyo namba. Kampa, kumbe namba anayo. Kwamekaa mwisho wakapanga kuja kukutana tena, wakakutana. Yule bwana akatoka Tanga kaja kumwona. Mungu akipanga lake, akitaka kukupa kheri, basi yufaqihu fi din. Allahu akbar, walillahi. Naam, wakakutana. Mimi bwana sitaki kukuchezea. Na yeye akasema mimi wala sio mtoto wa kuchezewa, wala sio mdoli wa kuchezewa. Haya, unataka nini? Nataka nikuoe. Huyo ni mapepe, hakuna asiyejulikana kwa mwalimu wa madrasa yoyote. Wewe ukitaja tu fulani sema anahifadhi Qur'ani huyu mtoto, lakini kichwa chake mpaka maana kuna mwanamke mwingine unaweza ukamuoa umempenda, kama hujui makombe haya hakai. Umenielewa sijui? Na hizi dua hizi kama hujui hakai. Lazima umkusanye ndani, umfungie chumbani, sasa ubatilishe yale mapepe yake yote yale. Umenielewa sijui? Mpaka kama shetani kapandisha, mmalizane naye. Ndio utasikia siku hizi Mwaija katulia nyumbani kwake, alhamdulillah, ana mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na mtu ukimpenda wewe usimwache. Kipita mwaka tu kitu tayari, mwaka wa tatu kitu, mwaka wa nne sasa akitaka kuanza mapepe anaangalia wale watoto wake, huyu anataka kwenda kujisaidia, huyu anataka kwenda shule, huyu anataka kwenda wapi, anatulia. Mungu akajalia yule bwana akapeleka maneno kwao, ya maneno yamekwenda, na mdogo mtu naye haikupita wiki Maneno yamekwenda. Mzee akasema hawa wote hawa ndoa yao ni siku hii, uwezo sina. Haya yanaruhusiwa katika Uislamu, tuseme inshallah. Ukaozesha mabinti zako watatu, hata mama yako mdogo kama hana mme pia muozeshe siku hiyo hiyo aende, maana ujane mwisho miaka 3 tu. Umeona, ujane mwisho miaka 3, sio unakaa tu we mie mjane we mie mjane we. Wanaume wakija unachagua, au mfupi ana tumbo kubwa simwezi, nataka mwembamba mrefu, utamtoa wapi? Au wembamba warefu wote wako huko kwa warefu wenzao. Umenielewa sijui? We kubali tu, maadamu Luvanda kajitolea kukustiri, basi na wewe jistiri. Umenielewa sijui? Au usianze kusema Luvanda mfupi bwana, mnene, afu maneno mengi. Umenielewa sijui? Aka haya maneno huwa yanatulizwa. Mara nyingine mkikaa ndani hamuongei, yote yashaisha, mnatizamana tu, ili mradi tu sije kaniambia kila nikikuona naona kama nyani vile. Maana mashetani nao kazi yao ni kuharibu ndoa za watu. Wallahi, unaweza ukakaa ukamwona mwanamke kumbe kapandisha jini, anamwambia mmewe kabisa, nikikuona mimi nakuona kama nyani, utakula kofi baya mpaka jini alaumu kwa nini alipanda. Tuseme la ilaha illallah. Sasa harusi imefanyika Uswahili huu. Ehe, kila mtu yuko kwa mume wake, yule dada mkubwa yuko kwa mume wake, na huyu naye mdogo yuko kwa mume wake. Watu wanangoja majibu asubuhi. Nikisema hivyo mnajua majibu yake, mnayajua vizuri eh? Kila mmoja anatega sikio, na hata wasiokuwa na watoto wale wa Mbeya wale wanazidi kuyatanua yale masikio yawe makubwa zaidi. Vipi jana tumekula, alhamdulillah, harusi ilikuwa nzuri, lakini vipi huko walikokwenda, wako salama? Ukiona tu unauliza wako salama, kina mama huwa wanajua walifika salama, kila mmoja akaingia chumbani kwake na wamelala, lakini utasikia wako salama. Kuna kitu kinatafutwa hapa, mwanze kusemana mitaani. Haya, kazi imekuja kwa yule mapepe, umenielewa sijui? Mama anaambiwa alhamdulillah, umemkuza mwanao, umemlea mwanao vizuri. Umenielewa sijui? Mwanao yule tulikuwa tunampigia makelele humu mitaani amekutwa salama kwa 109%. Kasoro moja ilikuwa ni huko kumpata mme, yuko salama kabisa. Mama haamini, huyu alikuwa na shida disco, huyu nyimbo zote Qur'an amesoma, amefanya nini, lakini yuko salama. Watu wanasema haya, umeona, tusubiri majibu ya Mwajuma naye, maana yuko mbali Machame huko kaolewa, majibu yatakuja tu. Yule ambaye alikuwa anaonekana kwamba ametulia na yuko nyumbani, umenielewa sijui, hakuna kitu. Mme anasema maadamu mimi nimemuoa haina shida, hayo mengine ni ziada. Ndio maana nakwambia unaweza ukawa unaomba dua sana, lakini ukashindwa ile wajazahum bima sabaru jannatan wa khalila, ukakosa subira. Na Mungu kazi yake ni kuwalipa watu wenye subira, ndio watakaoingia peponi. Hizi tamaa tamaa hizi, mbona nitilie bando, sina bando mie ya nini? Hey, sijala chipsi. Kwani usipokula chipsi unakufa? Hebu vumilia na huo ugali na maharage, Mungu atakufungulia, utapika chipsi zako hizi za kupikiwa sio. Hey, hiki hapa. Mwisho naanza kumuuliza mwanao, hii mimba umeipata wapi?
Na mara nyingi sana sana utakuta hizo chipsi mnakula na mama yako, akirudi huko na kikaratasi chake, ndani kuna mhogo una pilipili nyingi, ndani kuna chipsi zina tomato nyingi, wala huulizi binti yangu umezitoa wapi hizi chipsi. Ndio maana Mtume anasema, Mtume Muhammad anasema ukitaka kumwoa binti, kwanza mwangalie binti na mama yake wanavyoishi. Tumeelewana vizuri? Usimwangalie baba, sisi tunashinda msikitini humu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Mzee Hussein hujambo? Alhamdulillah, mzima. Ah, mzee ana sijida kama kifuu cha nazi. Umeona? Manake ile sijida imechafuka. Akiweka chini uso anataja majina yote 99 ya Mungu. Wewe unampima binti yake, umeona, kwa kipimo cha baba yake kuwa na swali. Nenda nyumbani kwake uangalie binti na mama wanaishije. Ukiona mama kasalimika na binti naye kafanyeje? Kasalimika. Ndio maana unaambiwa uwaone wazee wa mji, bwana, mimi nataka kuoa. Umeona eh? Wazee wana nafasi karibu tatu katika Uislamu. Mtume anasema mwenye kumdharau mzee ambaye ameota mvi katika Uislamu, huyo si katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mwenye Mtume anasema kazi ya mzee kubwa ni kutoa ushauri, na jambo la tatu, dua ya mzee kwa kijana wake ni kama dua ya nabii kwa umma wake. Sasa ule ushauri ukiutaka, basi mwelekee mzee, atakuonyesha sehemu ya kwenda. Tuseme la ilaha illallah. Ndio maana tukasema tunapoomba dua kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, tunazo na asbabi ambazo ni kumwomba Allah katutaka tumuombe. Hata baba yetu Adam alipokuwa ameamka akamkosea Mwenyezi Mungu, fatalaka Adama fataba alaihi, Adamu alimwelekea Mwenyezi Mungu akatubia kwake, akafundishwa toba, akafundishwa namna ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamfundisha namna ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, akafaulu. Na sisi tukafundishwa dua hizi. Siku zote tunasoma hapa, siku zote tunamwomba Mwenyezi Mungu atustiri sisi na watoto wetu, Mungu atustiri na ndoa zetu, mtu atustiri na biashara zetu na kazi zetu, tupate asbabi nzuri ya maisha, tuache historia, tuache majina mazuri hapa duniani kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana toka juzi na jana tunaelezea miti saba ya peponi. Miti mingapi? Saba ya peponi yenye miujiza. Kwani unadhani hakuna dawa zingine? Zipo. Na Mtume yeye hakuwa mganga. Tumeelewana vizuri? Mtume hakuwa yeye mwenyewe anasema nilikuwa nikifikwa na mambo na kwenda kwa wataalamu wenye ujuzi wa yale mambo, wananisaidia dawa na kunywa na napona, na anazipitisha zile dawa. Ndio Mtume akasema inna habata saudaa shifaun likulli maradhun illa sama fasuila sama faqala almaut. Mtume alisimama akasema hakika ya habati sauda ni dawa inatibia maradhi yote isipokuwa sumu. Wakamuuliza ni sumu gani isiyotibiwa na habati sauda? Mtume alitaja sumu mbili, uzee na umauti. Sio kwamba eti unywe habati sauda usizeeke, uongo, utazeeka sana. Au unywe habati sauda usife, uongo, tutakufa sana. Fasuila sama faqala almaut.
Alipoulizwa Mtume habati sauda inatibia nini? Sumu inayozuiwa na habati sauda ni nini? Akaambia ni uzee na umauti. Manake Mtume alikuwa anazijua hizi dawa, zimetajwa nyingi kwa sababu Mungu mwenyewe amezitaja ndani ya Qur'ani. Ndio maana jana hapa tumetambaa na Qur'ani tupu katika miti saba. Alafu kazi nyingine waachie wanazuoni, madaktari ndio watakwambia mchanganyiko wa kitu fulani na kitu fulani, unapata kitu fulani kinatibia kitu fulani. Lakini shifaa yote iko kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akipenda Mwenyezi Mungu unaweza ukanywa dawa zote za Abu Jadawi, ndio kwanza shetani linaamka. Tumedhana vizuri? Na unaweza ukapewa maji tu humu ndani, ukatiliwa na dawa kwenye maji tena ya bure, ukaenda ukanywa nyumbani, ukasema alhamdulillah, kile kilichokuwa kinanisumbua sasa kimefanyeje? Kimetoka. Tafuta sadaka mpelekee shekhe. Sisi hatunaga shukurani. Hata ukipona unaona tabu kuleta buku kumwambia hapa Abu Jadawi kunywa maji, umenisaidia, umenipa asbabu, imeondoa. Ukiona unakunywa dawa ugonjwa hauponi, basi ujue kwamba ile dawa haiafikiani na yale maradhi yako. Endelea kutafuta dawa, iko siku Mungu atakujalia utapata dawa haswa. Usiseme kwamba hizi dawa hizi nisha kunywa nyingi siponi. Tena sisi wa dawa za kisuna hizi ndio watu tunalaumiwa sana. Leo wametuletea dawa ingine, maskini mwili utakoma huu mwaka huu, nitakufa mie na hela sina mie. Lakini hospitalini kule ukienda wewe kunywa dawa za hospitalini, hutoilaumu serikali hata siku moja, wala raisi wala umu kumwambia madawa yake anayoyaleta sio. Na ukifa wamekuwekea na mochwari. Wabujada kuna mochwari hapo? Lakini ukinunua dawa 10,000 hukupona, shekhe, utasimulia Mwanza nzima. Nyekundu ile nimeitoa kavu, tena imetoka mpya benki. Nimekunywa dawa ile hakuna, nishatumia zaidi ya 500,000 pale kwa Abu Jadawi, bado dawa unayopata iko siku utaipata. Lakini hospitalini ukifika tu, ukilegea macho tu, ukiyalegeza tu, utasikia malaria hiyo, lete kidole pia unachanjwa, una malaria 3. Hapa ukilegeza macho watu wanakutizama vizuri, huyu anaweza kuwa ni jini au inaweza ikawa sihiri. Na kweli ukipiga jini anapanda, dalili zake ni kwenye macho, anakuja yule, unamuona kabisa huyu jini kaja. Sasa tumeeleza miti 7 ya peponi, ambayo ndani ya miti hii kuna siri kubwa imefichikana juu ya kufungua mambo yetu. Tutafunguliwa sana mambo, na bado kuna dua ya fundo 12 za kufunga mwaka. Mwaka wenyewe umeelezwa, sio mwaka wa Kiislamu, mwaka huu wa wachawi wao wanaopindua pindua. Siku zote sisi Waislamu siku inaingia baada ya kuzama nini? Jua. Sijui tumeelewana vizuri. Jua lile likizama, kama ni Ramadhani moja, basi ile siku ambapo jua limezama tunaswali tarawehe, japokuwa mchana tumekula, kwa sababu siku mpya imeingia. Wenzetu siku mpya inaingia saa 6 ya usiku, mwezi unaandama magharibi, lakini wenzetu wanaandamanisha mwezi saa 6 usiku. Mwezi gani huo? Watu wamelala, ndio unasikia hey, Happy New Year, mwaka mpya huo. Kuna watu washatengeneza na mapulizo yao humu saizi.
Anashindwa kununua dawa, kanunua tarumbeta ile pa, awashtue wenzake wajue kwamba mwaka huu mpya. Si akina mama, si akina baba tena, mpaka watu wazima, wazee, akina mama. Ameacha kusinzia, anasubiri, anaangalia saa yake tu, ta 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 ta. Kama hukuolewa mwaka huu, usitegemee utaolewa mwaka unaoanza usiku saa 6 usiku. Mwaka ndio unaisha. Kama mlikuwa mnaidiana, mtaoana, mtaoana, mtaoana mwezi fulani, mwaka unafanyeje? Unaisha. Mungu atunusuru na haya mabalaa. Ndio maana tunatangaza, ukipata haya mafuta ya miti 7, nenda kayatumie vizuri, utakuja kunambia mimi. Nimekupa karibu wanawake watatu Manyara hapa juzi, tumekula mpunga wao, alhamdulillah. Mchezo mchezo tu. Shekhe, mimi watu wanakuja wanakimbia, wanakuja wanakimbia, namwambia umekaa mkao wa kuolewa au wa kufukuza watu? Maana kuna mikao mingine ya kuolewa na kuna mikao mingine ya kufukuza watu. Uko nyumbani kwako tu, lakini mtaa wa 3 wa 4 wanajua sauti yako. Ukishacheka Hidaya huyo, utaolewa wewe? Upeleke kelele kwenye nyumba za watu. Watu wakisema naenda kuoa pale, yule dada mwenye sauti kali anamshinda mwadhini yule. Huyo huyo asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umekaa mkao wa kufukuza watu. Ukivaa vinguo vyako mtihani tu humo barabarani humo, mpaka bodaboda zinagongana, wenye magari wanageuka wanakuangalia wewe, na wewe huna habari. Ndio maana Waswahili wakatengeneza msemo wakasema, kuvaa dira sio kazi, kazi kulishikilia. Na sijajuaga yule aliyetengenezaga yale madira, maana hata mtu awe mfupi hataki kulipunguza. Tuseme la ilaha illallah. Sijui kanuni ya wapi, yaani amenunua dira lile, basi atavalia na ushungi mkubwa, lakini yeye ni mfupi, hataki kulipunguza. Sasa utatembea nalo vipi? Unaburuza humu njiani? Kuna njia hizi mbili, alikusanye, alitie kwenye kwapa kama kipima joto, kama anafukuzwa, kama anakimbia. Akiona haliendi hapo, kuna mambo, kuna simu, maana huku akashikilia huku, alafu na huku simu namna hii, na huku anatengeneza yale marasta yake, anaweka vizuri. Yeah, I'm coming now, just a moment my friend. Umenielewa sijui? Huku kalishikilia, likifyatuka linaenda chini, kumbe kashikilia kipima joto, lile dira limeshuka chini. Akiona tabu analikusanya sasa, analipiga kwenye kaptula ndogo, fyepya, amelining'iniza upande mmoja. Tuseme la ilaha illallah. Huo mkao ni wa kufukuza watu. Tuseme la ilaha illallah. Huo ni mkao wa kufukuza watu. Ndio maana tunakutengenezeni haya mafuta ya miti 7, mkatulie, mwende. Sio nyinyi tu, hata wanaume huko nao wana mitihani mikubwa sana. Tutalaumu serikali, barabara mbovu, hao wametutilia lami, lakini ajali zinaendelea. Zinasababishwa na nani? Kuna mashimo ya kiroho. Umeona? Kuna mashimo ya kiroho. Yale mashimo ya kiroho ndio yanayoharibu hizi ibada zetu na dua zetu tunazozifanya. Lazima tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu aweze kutufungulia na kutupa kheri katika haya. Wallahi leo usikose miti 7 ya peponi. Faida yake isikilize ninavyokuambia. Una watoto wadogo hao wanasoma, tumeelewana vizuri? Wengine wako boarding huko mashuleni hawasomi. Kila siku anakuambia mama, nikikaa kwenye mtihani machozi yananitoka tu, Nikiwa darasani kichwa kinaniuma, nalia tu, sifanyi vizuri shuleni, naona watu kama wananisomea darasa nzima, natamani kupiga makelele. Wewe hujawahi kuona shule nzima wamepatisha mashetani na watu wanaita kwenda kuwasomea, watu wanaita kwenda kuwaombea, shule nzima imepandisha mashetani. Chukua miti saba hii ya peponi, mfungie mwanao kwenye kimfuko, mpelekee shuleni. Mwambie mwanangu, usipake mafuta yoyote unavyoenda kulala. Wallahi, tumia hii miti saba, atafanya maajabu makubwa shuleni, atafanya mambo mazito shuleni. Mashetani mengine hayapendi watu wasome, wao wanahangaika tu na vijola humu barabarani. Ndio hapo nasikia huyo ndio kiti wangu mie. Nikimwamsha pasiasi anakwenda kwa mguu mpaka mjini, asiposalimiwa barabarani potelea mbali, tutakutana jioni. Na kweli unaamka unatoka pasiasi, huna cha kwenda kufanya kule mjini, unazunguka we mpaka ukiona hata hela ya maji huna, hata anayekuuliza Mariamu ulikuja kujaje, unapita nyumba za ndugu zako zote mjini, wanakutizama tu, mmeona hakuna walichokipita. Shetani anakuambia haya, tunaanza paredi letu la kurudi pasiasi. Mtoto wa kike unasaga mguu mpaka makenya yanakushika. Ukilala usiku wewe ndio wa kuchana vyandarua vya wadogo zako, mnalala kama mko bweni, na wewe ushakuwa mkubwa, unatakiwa uende na kwako, lakini umekaa mkao wa kufukuza watu. Asipopita saa 4 hapo, saa 5 sasa hivi atapita. Na kweli pya pya pya, huyo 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 huyo, kishaenda. Tumia miti saba hii ya peponi, wallahi utakuja kunambia Sheikh, ulituletea kitu adhimu, ulituletea zawadi mstajabu. Hawa watoto wote wanasoma hawahifadhi, kila siku yuko alifu, akitoka hapo miezi 4, akija alfata a miezi 3, akija befata ba miezi 4, tabati ada tabati ya baba, wanagombana na mwalimu wanakuwa kama wale Waluya wa Kenya wale. Ukitaka usomeshe Qur'ani upate tabu, uwapate wale Waluya wale wa Kenya wale. Sheikh, Qur'ani kwao kuwakaa ni mtihani. We mwambie tabati yada abi lahabi wa tabba, tabati yata abi lahabi wa tabba. Hao Waluya ndio Qur'ani yao. Mimi nilishangaa mtu anasema wala talin ami tabati yata abi lahabi wa tabba, anawaswalisha wenzake. Nilienda kumgusa, we we we, hii sio Qur'ani ya Kiluya, imeshuka Kiarabu. Njoo hapa, sema tabati yada tabati hapa. Unafanya mchezo. Hao watoto akioga usiku mpake haya mafuta alale, amaindi akili zake zikae sawa, akili zake. Miti saba hii ya peponi, wallahi utakuja kunambia. Sambamba na wanaosumbuliwa na wachawi usiku, miti saba siku zote wachawi na mashetani hawakai sambamba na vitu vya peponi. Tumeelewana vizuri? Wanapenda vitu vichafu vichafu. Ndio maana wachawi wengi ni watu ambao wamekufuru. Ukitaka uwe Concord mchawi Concord hasa, wenyewe wale wanakuambia ukubali kugeuza msafu iwe viatu vyako, uingie kwenye vyoo vile vya manispaa mara 7, unaingia unatoka mara 7. Ukiweza wewe, hata ukimwambia mtu leo nazimia wewe, utanijua mi nani? Shetani anakuambia kweli, unapigwa kofi na unazimia kweli. Hawakubaliani na vitu vya peponi. Ndio maana tumeandaa miti saba hii iwafae watu wenye mashetani na wanaosumbuliwa, wanaokabwa usiku. Wallahi watu wengi tunakabwa humu, ndio maana tunaota tunafukuzwa na nyani, tunafukuzwa na paka, tunafukuzwa na panya, tunafukuzwa na mende, mpaka mtu anakuambia mende kaniuma. Mende ana meno, lakini wachawi wanapitia humo.
Na wao hawapitaji milangoni, hizi kona hizi ndio njia zao. Hata mlango wache wazi, mchawi hapiti mlangoni. Mlangoni pale ampiga dawa tu ili ukipita ikukute vizuri, lakini yeye anaingilia kwenye kona huko, anakukuta umelala na mme wako kama huna mme, na yeye anaingia mle, kaingia uchi, anakutizama ulivyolala. Wangapi wakiamka hata zile kaptula za ndani zimevuliwa ziko chini, na aliyemvua hakuna. Mtu gani unaweza ukageuka geuka we mpaka boxer ikatoka? Si hatari hiyo? Lakini unaamka asubuhi unakuta mzigo uko chini na aliyekuvua hajulikani. Ndio yale alikuwa anasema Abu Jadawi jana hapo. Watu wanafanya vitu kwenye hizi nguo zetu hizi, wanafanya vitu, anakuja anapulizia dawa pale, unaona sema ah, basi ilitoka bahati mbaya au nilivua. Ukija kuvaa huzai tena. Wachawi hao. Na yeye ameingia uchi, anakuvua nguo zote, alafu anaenda mbele kama hatua tatu, anaanza kurudi kimgongo mgongo, anakuja kwenye kitanda chako huku anaimba nyimbo zake zile, asipate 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 asipate, mpaka anafika kitandani, alafu anakukalia sasa kifuani, anakukatia uno, wewe umekazana tu, la ilaha, haitoki, maana umekabwa, subhana, haitoki, Allahu la, haitoki, mwisho amekukaba, amemaliza sasa, anainuka yule mchawi sasa, anafunua kalio lake moja lile, umenielewa sijui, anakupiga ushuzi wa mana kuanzia kichwani mpaka miguuni, fiu. Na ushuzi huo ukikukuta shekhe, wewe uza utakachouza hakiendi mpaka ile harufu ishe ya mchawi. Tuseme la ilaha illallah. Uza unachouza hakiendi, ushuzi wa mchawi. Wenzio wamemaliza, watu wanakuambia nenda kaoge bibie, na mnachouza ni kimoja, watu kwako hawanunui. Umepigwa ushuzi wa mana. Na akiona bado anataka kukoleze vizuri, na wewe unapika maandazi, vitumbua, na watu wanakula sana, umenielewa sijui. Anakuja alfajiri pale, unakuta bi mkubwa kaja, vitumbua bei gani hivi? Unaambia mia mia au mia mbili mia mbili, nifungie vitumbua vitatu 600. Alafu anatoa noti ya 10,000. Alfajiri utaitoa wapi chenchi we? Basi bibi, ngoja nimwamshe Mangi hapa anipe chenchi. Unaenda kutafuta chenchi, anafunua tena lile kalio, anavipiga ushuzi na vitumbua vyenyewe. Shuu! Watakuja kula watoto wakitoka shule. Wanga si watu, wanga si watu. Tuona mnahangaika hapa na nyie, tunakwambieni vitu vya uhakika, wana vurugu za maana. Mama mmoja alipigwa sihiri maskini, bado mtoto mdogo, kaolewa tu na mume wake. Hii mambo ya kukimbilia kuoa wake wawili na wewe unajifaharisha ninao wawili, umenielewa sijui. Wanawake wabaya, mimi wanaambia msituloge mpaka tukapoteza network ya kutafuta hela. Mapenzi haya yanapita tu, lakini unamloga mmeo mpaka anakuwa zoba. Mimi leo siendi kazini, niko hapa hapa. Utafua vyombo, utafua nguo. Kaoa maskini aongeze mathna, mtoto wa watu mdogo sana. Ile siku ya harusi tu amelala, wamemaliza 7, ile siku ya 8 bi mkubwa akaingia na mitambo yake kwenda kutesti mitambo. Wanajitia ameoa mtoto mdogo, atanijua mie ni nani. Mtoto kalala peke yake, mmewe yuko kwa bi mkubwa, bi mkubwa kamwacha mme kalala kitandani, kapaa dirishani, huyo sha kaenda katua kwa bi mdogo, kamfirigisa we, umeona? Kamvua na ile nguo, kamtilia madawa, kaweka. Mme akiwa kwa bi mkubwa huko ni hodari, tena hodari wa mapenzi, anakwenda kama hana akili nzuri. Akija kwa bi mdogo huku ndiye anatafuta kitabu sasa, Yasin wal Qur'an al Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Hakuna chochote kinachofanyika. Mtoto siku ya kwanza, ya pili, Ya tatu, kila kijitahidi wapi, kila kijitahidi wapi, kila jitahidi wapi. Mimi nikamwambia mpige kofi huyo mmeo. Ukiona anasoma Qur'ani piga kofi la maana, mwambie hapa kuna msafu mwingine mpya haujafunuliwa hata kusomwa bado. Watu wanafanya sihiri. Sasa hizi sihiri haziwezi kutoka kama hatujapata asbabi. Mnatengenezewa asbabi ili mzipate na Mungu aweze kufungua milango ya kheri. Tumetengeneza miti saba hii ya peponi. Jana nimeieleza kwa upana na uzito, aya moja baada ya moja, aya moja kila mti, aya moja baada ya moja. Tukapambane kutengeneza majumba yetu. Tunapigwa vijicho, wengine si wachawi lakini wameumbiwa macho yao mabaya. Akikuona tu na malaria hapo hapo umepata, yeye amegeuka yeye mbu. Akikutizama tu asubuhi unaona kizunguzungu, ukienda hospitalini una malaria tatu, sindano na madawa. Si mchawi, jicho lake baya. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, lau kungelikuwa na kitu kinachozidi kadari ya Allah basi ni kijicho. Ndio maana mtu anakuambia, mbona unaniangalia vibaya hivi, nimekukosea nini? Hapana tu mwanangu, la, mimi nimefurahi tu umeamka salama mzima na uko sawa, lakini mashaallah nimefurahi kwa hilo tu. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri na akufungulie baraka. Macho yanatia maradhi. Ndio maana mnatakiwa akina mama muwe wabunifu. Mkishajua wachawi wana njia nyingi, na wewe utumie akili. Sio kitanda ulipoweka toka mmehamia hiyo nyumba hakijabadilishwa, kina miaka 7 au 8. Yaani mtu yeyote anayekuja anajua ukipita stuli ya kwanza unafika kwenye kitanda cha mama. Mbabaisha hata yule mchawi akija anasema wanalalaga hapa leo, wamelala wapi? Kumbe mmehamia dirisha la pili. Sijui tumeelewana vizuri. Ukishaona ndani ya nyumba kuna ugomvi sana tena mkali ndani ya nyumba, mchana mnashinda salama tu, tena mpaka unampigia simu bebi wako, uko wapi? Nimekumisi, urudi, uje mapema jamani, nimekukumbuka. Ukifika mkeo amekasirika. Kuna uchawi umewekwa chini ya kitanda. Basi ule uchawi unayo miti saba, kamwagie chini ya kitanda, hamisha na kitanda. Ndio maana unakuta hata madukani humu kuna wataalamu wa kupanga vitu madukani. Sio kila mwezi umezoea sukari iko hapa, chumvi iko hapa. Anapofunga hesabu mtu wa duka ile ya mwezi, kwa wale wenye kujua biashara, maana wengine si tunakuwa na maduka ili mradi tuishi tu, tuonekane tuna maduka. Wale watu wa biashara, anapofunga hesabu zake za mwezi, amejua duka lake lina thamani kiasi gani na mali iliyomo ni ya thamani kiasi gani, anabadilisha.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.